Naam, hapa huyu swali lake ilikuwa ni hiyo kujivua kwenye ndoa. Sasa ustadhi, katika hii kuna pia masala yamezuka, wanasema eda talaka moja imepita, imeisha kabisa mpaka eda, yule mume akitaka kumregelea kwa maneno arudi ama mpaka ampose tena, mpaka apose tena, ndio
Mpaka aozeshwe. Angalia, hii talaka huitwa talaka rajiia, ni kwa maana kwa ile period, ule muda, period ile, ule muda wa huyu mwanamke amekaa eda, ni kwamba huyu mwanamume wakati wowote ana haki ya kumwambia mke wake nimekurudisha kwenye ndoa au nimeshakuregelea.
period, ndio.
Na mwanamke haisubiriwi kwake nimekubali, akubali asikubali, ni haki ya mume kuregelea. Mume asiporudilia mpaka zile kama ni tahara tatu zikamalizika, hana haki ya kumregelea.
Ndio, naam,
Anao ruhusa, tufahamiane Kiswahili. Haki ni kwamba huna haja ya kuomba ruhusa.
ruhusa,
Mathalan, kalamu ni yako, una haki nayo, huna haki nayo? Kalamu si yako, lakini unao ruhusa ya kuomba. Naomba kalamu, mtu chake kwa chake haulizwi.
ndio,
Mke maadamu uko kwenye eda, na hapa kuna masala nayo kidogo tu yagusie, lakini alikuwa haniangalii eda.
ndio,
Je, mume kutomwangalia mke eda yamkosesha haki ya kumregelea? La, tu ana haki, umemregelea ni deni. Zile siku zote ulokaa eda hakukuangalia, akulipe. Wajua wanawake hawalijui hili, napenda niliweke wazi, wanaume watanilaumu, lakini niliweke wazi. Kuna tofauti baina ya kulisha wazazi na kumlisha mke.
ndio,
Wazazi hawana uwezo, ni lazima kijana ana uwezo awalishe. Lakini siku akikosa uwezo kijana kwa wazazi wake, si deni.
ndio, ndio kabisa.
Tumefahamu hapa vizuri. Wewe enda kibaruani, wapata pesa zako, lazima katika zile pesa zako ule wewe na uwalishe na wazazi wako madamu hawana uwezo.
Wazazi wako uwezo
Umeoa sasa, wenda kibaruani, kuna watu pesa zao za kibarua, akifanya kibarua atapata senti, hakufanya.
apati kitu
Umepata pesa sawa, hukupata ni deni. Siku ukipata zaidi lazima ulipe na jana. Mke atakuuliza, jana hukunilisha, nilikula kwa pesa zangu. Hata kama alikula kwa pesa zake, mke alikula, lakini
kwa pesa zake,
pesa zake utamlipa zile siku zote, ni yeye akusamehe.
ndio,
Wewe usibabaike, hakukuangalia ida mpaka ile mwisho mwisho, bibie kweli, samahani, nilijua tena shetani, shetani ende na benki ya kwetu akupe senti uniletee, alipe zile pesa zote.
kwa kima ile kiasi ambacho wanakula kwa siku,
Ehe, kwa zile siku zote.
ndio,
Mume amemtelekeza mkewe miaka 6 hawamjulii chochote. We vipi ule mke umemwata? Mimi sijamwata. Basi mli ende kwa kadhi tu. Bwana huyu asema hajaniata na hataki kuniata, mimi nitaka asiniate, lakini mfaradhie kila siku miaka 6, fanya hesabu kila siku 300 alete za miaka 6.
naam,
Hakulipa hapa, atakwenda kulipa kesho akhera.
ndio,
Unajua ni deni lile. Na wakati mtu akifa, Izzuddin amekufa, mwanzo aulizwe mkewe, alikikuangalia? Maadamu ajulikana na uwezo, alikuwa haniangalii muda gani?
naam,
Miaka 8 zikatu za miaka 8 alipwe ule mke mwanzo deni.
ndio,
Mahari alikupa hajanipa, ikatwe kabla kurithiwa, ni deni.